Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Hii ni mara baada ya Simba Queens kufuzu kwenda Morocco kucheza fainali za CAF, yani Champions League kwa soka la wanawake barani Afrika baada ya kuifunga Shecooperates ya Uganda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa siku ya jana na mchezaji Corazon kwa mkwaju wa penati dakika ya 49. Ifahamike Simba Sports Club imefanikiwa kushinda mchezo wa fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Corazon kwa upande wa CECAFA, yani kwa upande wa Afrika Mashariki, na Simba imeweza kufuzu kwenda kushiriki michuano ya CAF ya wanawake nchini Morocco. Michuano ya CAF Champions League kwa wanawake huwa inachezwa katika taifa moja ikijumuisha jumla ya timu nane. Timu sita mabingwa kutoka zone sita za soka, wakimaanisha kwamba upande wa CECAFA, upande ule wa tunadhani tunaelewana, lakini kwa upande mwingine nafasi moja hutoka kwa bingwa mtetezi na nyingine ni bingwa wa nchi mwenyeji, yani bingwa kwa soka la wanawake ambaye anaandaa michuano hii ya CAF Super Woman Champions League. Kwa hiyo kwa upande mwingine mara baada ya Simba Queen kufanikiwa kufuzu kwenda kushiriki michuano hii ya klabu bingwa kwa ngazi ya wanawake kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ameweza kuipongeza Simba Queens kwa kutoa ubingwa wa Afrika Mashariki CECAFA 2022 kwa wanawake. Mama Samia anasema hivi: "Nawapongeza wanangu, mmejenga heshima kwa soka la Tanzania na nchi kwa ujumla. Nawatakia kila laheri ligi ya mabingwa Afrika 2022 CAF Women Champions League itakayofanyika nchini Morocco." Simba Queens jana ilifuzu kwenda Morocco kucheza fainali za CAF Champions League kwa soka la wanawake baada ya kuifunga shecooperates ya Uganda kwa goli 1-0, goli lilofungwa na Corazon kwa mkwaju wa penati dakika ya 49. Ikumbukwe mchezo wa fainali ya CECAFA Zone Qualifier umeipa Simba Queens ubingwa wa CECAFA kwa wanawake pamoja na kufuzu kwenda Morocco. Michuano ya CAF Champions League kwa wanawake huwa inachezwa katika taifa moja ikijumuisha jumla ya timu nane. Sita ni mabingwa kutoka zone mbalimbali za zone sita hizi za soka barani Afrika ikiwamo CECAFA na zone nyingine. Kwa hiyo nafasi moja hutokea kwa bingwa mtetezi wa kombe hili la CAF Champions League Women's na nafasi nyingine kwa ajili ya mwandaji. Kwa hiyo timu zinakuwa nane. Kwa hiyo miongoni mwa timu nane Simba Queens nayo ipo katika hizo timu nane. E bwana, kama ni Mtanzania nenda eneo la comment kwa Simba Queens kufuzu hatua ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika CAF Women Champions League. Taarifa hizi umezipokea vipi na una nini cha kuambia timu nyingine ambazo zinashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa ngazi za wanawake? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.